Yohana 15:14 mpaka 15, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Mathayo 13 mstari wa 17, nitasoma nikikutangulia. Kwa maana amini nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi, wasiyaone, na kuyasikia mnayosikia ninyi, wasisikie. Anasema walitamani kuyaona tunayoyaona sisi, lakini hawakuona. Iko miujiza mingi ambayo Yesu ameitenda ambayo haikuwahi kufanyika kabla, lakini Bwana aliruhusu miujiza ili watu wapate kumwamini Kristo, ili watu wapate kumrudia Mungu, ili wajue ya kwamba Mungu ni Mungu mwenye matendo makubwa. Angalia kwenye historia yote ya Biblia, hakuna miujiza mikubwa iliyotendeka kama miujiza iliyotendwa na Yesu. Yesu alifufua wafu. Bwana Yesu asifiwe. Sio mmoja wala sio wawili. Bwana Yesu asifiwe. Wengine walikuwa wamekufa siku nne wananuka. Yesu alifufua. Na baada ya watu, Biblia inasema walipoona Yesu amefufua, wengi walimwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mafarisayo walikasirika. Yesu aliponya wengi wenye ukoma, vipofu, waliotokwa na damu miaka mingi, lakini miujiza ile ilikuwa inatangaza hukumu iliyokubwa kwa kizazi hiki kuliko wale walioangamia pale. Ndugu zangu, ninataka niwaambie ya kwamba tunaishi katika kipindi kilichojaa neema, lakini ni kipindi kilichotangazwa hukumu kubwa kuliko adhabu zozote zilizowahi kufanyika kabla. Na kwa maneno haya ninataka nikwambie, hatutakuwa na adhabu sawa. Utakapoona Sodoma na Gomora hawatakuwa sawa sawa na watu wa kizazi hiki. Nilikuwa nasikiliza ushuhuda mmoja, ushuhuda ambao ulikuwa unaonyesha kati ya watu waliolijua neno la Mungu na wale wasiolijua neno la Mungu, kati ya watu waliokatazwa dhambi na wale wasiokatazwa dhambi, ya kwamba kweli wametupwa katika ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye akaniambia yule aliyelijua neno la Mungu, yani achana na ziwa la moto, lakini bado na yeye amefunikwa tena na blanketi lingine la moto. Bwana Yesu asifiwe. Yani uko ndani na ndani ya moto na ndani ya moto mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii ni adhabu iliyojaa ghadhabu na dharau ambazo mwanadamu amezitenda. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akaamua kumtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo. Yesu Kristo ni ishara ya upendo. Bwana anairudia tena na kuwarudia tena wanadamu baada ya mambo hayo yote yaliyofanyika, baada ya hasira ya Bwana ikatulia, ndipo Bwana akamkumbuka mwanadamu, akasema nitamkomboaje mwanadamu? Akasema nitamtoa mwanangu wa pekee Yesu Kristo ili afe kwa ajili yao. Anasema katika Yohana 15 mstari wa 15, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendayo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
Mimi na wewe tumeona miujiza. Mimi na wewe tumeyasikia mambo ambayo hayajawahi kusikika toka ulimwengu umeanza. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Mathayo 13 mstari wa 34 na 35, nataka nikuonyesha kwamba tumeyasikia mengi. Bwana Yesu asifiwe. Na imefika hatua mpaka mengine tumeyazoea. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 13 mstari wa 34 na ule mstari wa 35 anasema, haya yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mifano hakuwaambia neno. Kwa nini? Ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, nitafunua kinywa changu kwa mifano, nitayatamka yaliyositirika tangu awali. Awali toka mwanzo. Yesu amekuja kufundisha kwa mifano watu ambao walikuwa wajui habari za ufalme wa mbinguni, akawafunulia mambo. Manabii wenyewe walikuwa waijui mbingu, si unanielewa? Mitume wenyewe, watu wenye haki wa zamani hawaijui mbingu. Hivi unataka kunielewa ninaozungumza ya kwamba Elia alikuwa nabii lakini haijui mbingu. Elisha alikuwa nabii mkubwa lakini haijui mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeremia alikuwa nabii mkubwa haijui mbingu. Manabii wengi walitumika tu kuzungumza lakini hawaijui mbingu. Mimi na wewe ndiyo tuliofunuliwa yote ambayo Mungu alitamani kizazi hiki kiyajue ili waijue vizuri mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Na kadiri unavyokijua kitu ndivyo unavyojua thamani yake. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kumwambia mtu ya kwamba acha dhambi uende mbinguni, atakwambia mbingu ndio hivi. Hakuna kipindi ambacho kimefunuliwa kama kipindi hiki mimi na wewe tunaishi. Zamani waliambiwa usifanye hichi, usifanye hichi, usifanye hichi, usifanye hichi, usifanye hichi, lakini angalia, kuna sehemu ameambiwa habari ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alikuja akazifunua siri ambazo zimesitirika, kwa maana zilifichwa toka awali, toka mwanzo wa dunia zilikuwa hazijawekwa wazi. Akaja akazifunua, na anasema mimi siwaiti tena watumwa, kwa sababu watumwa hawajui habari ya mambo ya bwana wake, lakini mimi nawaita nyinyi marafiki, kwa sababu yote niliyoambiwa na Bwana nimewaarifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi katika kipindi ambacho tukikosa mbingu hatutakuwa na msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema baada ya mambo hayo Vashti alikumbukwa. Baada ya mambo hayo hasira ya mfalme ilitulia. Baada ya mambo hayo akayakumbuka. Mungu alikumbuka, japo aliangamiza Sodoma na Gomora, japo aliangamiza Tiro na Sidoni, japo aliangamiza ulimwengu ule wa kwanza, lakini Bwana aliangalia ni namna gani iliyo bora zaidi ili mwanadamu asiendelee kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nasema wote tulitakiwa tuwe tumepotea, lakini Bwana anatafuta namna iliyo bora zaidi, ambayo ni rahisi zaidi, ambayo mwanadamu anaweza kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Ndio maana anasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima milele. Maana Mungu hakumleta mwana ulimwenguni ili apate kuhukumu ulimwengu, lakini ulimwengu upate kuokolewa katika yeye. Na asiyemwamini mwana wa Mungu amekwisha kuhukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema nuru imekuja ulimwenguni, Na watu wakapenda giza kuliko kupenda nuru. Kwa sababu gani? Matendo yao yasije yakamulikwa. Tunaishi katika kipindi ambacho tuna upendeleo mwingi sana. Tamani nisome na wewe Mathayo 13 mstari wa 44. Wewe maneno hayo unayaona ni maneno ya kawaida, lakini nataka nikwambie kizazi kilichopita kiliangamia, hawajayasikia haya, lakini wewe umeyasikia haya mpaka umeyazoea. Bwana Yesu asifiwe. Mazoea ulionayo kwenye neno la Mungu ni maangamizi makubwa na adhabu kubwa kwenye maisha. Mathayo 13 mstari wa 44 anasema tena, ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba. Yesu anajaribu kumfunulia mwanadamu kwa mifano. Anasema ufalme wa mbinguni ukitaka kuulinganisha katika namna ya dunia ni kama vile hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Yesu anayafunua mambo ambayo wanadamu kwa akili zao wasingeweza kuyapokea, yale mambo ambayo yanahusu ufalme wa mbinguni. Hivyo akazungumza kwa lugha ambayo ni rahisi wao kuelewa na kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyokuwa imesitirika kwenye shamba. Na mtu mmoja alipoiona lile shamba akaona kuna hazina imesitirika, kwanza akaficha habari yake, watu wasije wakaiona. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wakalikimbilia ile shamba, alafu alipoificha akafurahi. Alipofurahi akaenda akauza vyote alivyo navyo ili kupata pesa ya kununua lile shamba. Alipouza akaenda akalinunua lile shamba, kwa sababu lile shamba lina hazina kubwa. Ndivyo ambavyo ufalme wa mbinguni umefanana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anafunua mambo ambayo vizazi vya nyuma havijawahi kuyasikia kabisa. Soma toka Mwanzo, Kumbukumbu la Torati, sijui mambo ya Walawi, sijui Hesabu, hakuna yaliyofunuliwa. Soma yote, lakini Bwana hapa ameyafunua kwa lugha ya kibinadamu mpate kuelewa ya kwamba unapaswa kuuza vyote ulivyo navyo na kuinunua hazina hii ya shamba ambao ni ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na kuuza vyote ulivyo navyo, maana yake ni wewe kuachana na mambo yote, haleluya, na kupokea ufalme wa mbinguni uingie ndani yako, nawe ufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliopata ufalme wa mbinguni furahi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu jifiche, ufiche, mtu asije akakupora. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni hazina. Shetani yupo, ndio maana anasema linda sana ulicho nacho, asije muovu akakitwaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ambayo hayajawahi kufunuliwa mahali pengine popote, ila kizazi hiki kimefunuliwa. Wewe unangoja nini? Bwana Yesu asifiwe. Unajisumbua na hizi vihazina vidogo vidogo, wakati watu wameiona hazina kubwa kwenye shamba, na watu wako bize kuuza vyote, kuachana. Akiambiwa mapambo ni dhambi anauza, akiambiwa hii ni dhambi anauza, anaacha, ananunua kitu kimoja chenye thamani kubwa kuliko vingine vyote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mathayo 13:45 ndiyo mstari na ule 46. Yesu anaendelea kuyafunua mambo ambayo hakuna kizazi kimewahi kuambiwa kama kizazi hiki tunachoishi mimi na wewe. Na wenzetu walitamani kuyasikia, lakini hawakuyasikia, ila waliambiwa Yuko anayekuja atakayefunua siri zote zilizositirika toka awali. Walitamani kujua siri gani ambazo hatuzijui, lakini hawakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Walitamani kuyaona anayoyatenda Yesu, lakini wale walipoona walisema, wewe hufanyi bali kwa kutumia mkuu wa pepo Beelzebuli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mathayo 13 mstari wa 45 hadi 46 anasema, tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri. Naye alipoiona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote akainunua. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mmoja makini sana anayetafuta lulu nzuri, na alipoiona alikwenda akauza vyote alivyo navyo, na kisha akaenda akainunua ile lulu, akasema ni bora nipate hii moja iliyo nzuri kuliko kuwa na vyote ambavyo ni ubatili mtupu. Biblia inasema manabii na wenye haki walioishi zamani walitamani kusikia tunayoyasikia leo kwa habari ya ufalme wa mbinguni, lakini hawajawahi kusikia. Yalikuwa yamefichwa. Bwana Yesu asifiwe. Yalifichwa mpaka wakati wa Bwana alipokusudia kuyafunua. Ufalme wa mbinguni umefunuliwa kwa wanadamu. Ufalme wa mbinguni umetujia wanadamu. Ufalme wa mbinguni umedhihirika kwetu. Yesu anawaita watu waache vyote wanunue kile kimoja chenye thamani kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wasiojua na wenye kiburi wameshindwa kuipokea neno hili. Lakini nataka nikwambie, hakutakuwa na msamaha, na adhabu yetu kizazi hiki ni adhabu kubwa. Ni kipindi ambacho Bwana aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo, ili kila amwaminie asipotee, bali apate kuwa na uzima wa milele. Mathayo 13 mstari wa 47 na ule mstari wa 50 anaendelea kuwaonya ya kwamba tena ufalme wa mbinguni umefanana na juya lililotupwa baharini, likakusanya samaki wa kila namna. Hata lilipojaa lilivutwa pwani, wakaketi wakakusanya wale walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakawatupa. Ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki, na kuwatupa katika tanuru ya moto. Ndiko kutakakuwepo kilio na kusaga meno. Ufalme wa Mungu umefanana na juya. Juya ni kama nyavu ya kuvulia samaki. Unaitupa namna hii baharini au ziwani au mtoni, na pale unapoitupa samaki wanaingia wema na wabaya. Ufalme wa Mungu kama juya unavutwa hata pwani, na unapovutwa unaanza kuangalia samaki gani ni mzuri mwema, unamweka katika chombo. Wale wabaya warudishi majini, unawatupa huko. Anasema ndivyo itakavyokuwa katika siku ile ya mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali kabisa na wema. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inaendelea kusema watatupwa katika tanuru iwakayo moto, Ndiko kutakapo kuwepo na kilio na kusaga meno. Ninaomba usome ni wapi katika Agano la Kale mambo haya yamefunuliwa kwa kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Ni wapi ambapo mambo haya yamefunuliwa? Mahali pengine ukisoma Biblia anasema mambo haya wamefichwa watu wenye hekima pamoja na wakubwa, wamefunuliwa watoto wadogo. Mimi na wewe tumefunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumefunuliwa mambo haya. Ni kwa nini Bwana anazidi kufunua? Ni kwa sababu aliona kizazi cha kwanza kilikuwa kinaenda kama watumwa. Bwana Yesu asifiwe. Acha hiki, usitende hichi, hii dhambi, ile sijui nini, ile sijui nini, ile sijui nini, lakini hakuna kilichofunuliwa. Baada ya hapo wanapata nini? Baada ya hapo wanakwenda wapi? Wasiobahatika wanakwenda wapi? Haijawahi kuzungumzwa. Soma katika Biblia, haijawahi kufunuliwa. Kizazi kilikuwa hakijui. Haleluya, hakielewi. Lakini mimi na wewe tumefunuliwa yote, na Bwana ametujuza yote. Na hata sasa tupo katika Mathayo 25 mstari wa kwanza, anasema ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano walikuwa ni wapumbavu, watano walikuwa ni wenye busara. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe ni lazima tujue, tusichukulie kwamba ni kawaida sana. Haya tunayoyasikia wenzetu hawakuyasikia, lakini waliangamizwa. Haya tunayoyaona wenzetu hawakuyaona, lakini waliangamiza. Wenye haki wenyewe na manabii wenyewe hawakuyajua haya, walitamani kuyajua, walitamani kuyasikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawakuweza. Leo mimi na wewe tunaweza tukakaa tukapata picha ya kwamba tutaingia mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya. Imeandikwa wapi kwenye Agano la Kale? Bali ni sisi kizazi hiki tumefunuliwa. Yesu anamwonyesha Yohana, anawaambia yote uyaonayo yaandike katika chuo, ukawaambie wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Anaonyeshwa habari ya mji ule jinsi ulivyopambwa kama bibi harusi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaposoma Biblia unafikiria ni kawaida, huu ni upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Upendeleo. Kuna baadhi ya watoto katikati yetu ambao walipata neema ya kusoma, lakini hawakuwahi kuambiwa umuhimu wa kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Anafika zaidi, yani mimi ningekuwa najua umuhimu wa kusoma ningesoma sana. Ni kipindi ambacho yamkini ameshafika kuta, au aliambiwa lakini hakutaka kutii. Bwana Yesu asifiwe.